Barabara, karibu tena kwenye meza yetu ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa pili 2021, saa 3 kamili hapa asubuhi. Lakini pia kabla tujaanza kwenye meza hii ya magazeti, nipende kutoa tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona kwa kufanya ibada kwa wingi, lakini pia ni kwa kunawa mikono na maji safi, lakini pia tusisahau kujifukiza kwa nyungu na pia kwa kufanya mazoezi. Lakini kabla sijaanza kwenye meza ya magazeti, siko mwenyewe, niko na mchambuzi wangu. Tunakwenda kukuchambulia mambo kadha wa kadha yaliyojiri ndani ya nchi na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na michezo, habari na mambo ya kijamii kwa ujumla.
Naam, tukianza na gazeti la Mwananchi, madaktari waonywa matumizi ya Panado. Anawaambia waeleza kuwaponya kuwapo kwa matumizi yaliyokithiri ya dawa hizo na kuzidisha kiwango ambacho mtu anatakiwa kutumia kwa siku. Hapa pichani namuona waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Dorothy Gwajima na mumewe Methulesela Gwajima akiwa wakifanya mazoezi kabla ya kukimbia katika mitaa ya jiji la Dodoma jana asubuhi. Hivi karibuni waziri huyo amekuwa akiwahamasisha wananchi kufanya mazoezi, kupiga nyungu na kumwomba Mungu ili kujiimarisha kinga za mwili kwa ajili ya kupambana na maradhi mbalimbali yanayokabiliana. Mzee wa miaka 72 ajiua kisa kushtakiwa na mkewe. Anakuambia kwamba hapa ni hali mzee ni wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Mzee wa miaka 72 Zefania Limo ambaye ni mkazi wa kijiji cha Liamungo Sinde mkoani Kilimanjaro anadaiwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya Manila kwa kile kinachodaiwa kwamba kukasirishwa na kitendo cha mke wake kumshtaki polisi. Kaimu kamanda polisi mkoa wa Kilimanjaro Ronald Makona alieleza kuwa mzee huyo alikutwa amejinyonga sebuleni kwake Januari 31 mwaka 2021, huku nduguze wakidai kiini cha tukio hilo la mkewe Mary kumpeleka polisi na kuchapwa viboko. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Lakini pia nakwambia kwa siku Azam, habari za michezo hizi. Azam yaipa haueni Yanga kwa Simba. Utaisoma ukurasa wa 32. Lakini pia nakwambia usajili wa simu kwa kitambulisho cha wengine wa kithiri, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia nakwambia na ukurasa wa 6, wanandoa wafariki dunia siku moja. Lakini pia hapa nakwambia Carlos amegeuka mkaba, amuua. Utaisoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia nakwambia katika habari za naam, anakwambia tatizo la ugonjwa usiojulikana Chunya la chukua sura mpya. Utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Lakini hapa tukienda katika gazeti la Habari Leo, anasema habari kubwa kabisa inasema kwamba walimu wazuiwa kununua mitihani. Hii ni habari utaipata katika ukurasa nambari 2. Lakini wanafunzi Kigongo kutumia madarasa mapya leo, ukurasa nambari 4. Lakini mzee wetu Mwinyi kumaliza kitabu chake cha maisha yake, utaipata katika ukurasa nambari 7. Lakini bunge la jadili mpango wa taifa 2021 hadi 22, utaipata katika ukurasa nambari 3. Lakini TBA yatekeleza agizo la JPM ya lipa milioni 800, utaipata katika ukurasa nambari 2.
Katika gazeti la Nipashe, TUCTA yataka watumishi kuongezwa mshahara, anasema kwamba hilo haliepukiki, yapendekeza utekelezaji wa mwaka huu. Utaisoma katika ukurasa wa pili. Anakwambia maajabu ya watoto wenye saratani, utaisoma katika ukurasa wa 5. Serikali yasikia kilio cha wabunge mgao wa TARURA, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Simba ulimi nje kwa Azam, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakwambia wenye nyumba za tope mjini kuhamishwa, utaisoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia anakwambia mbaroni kwa tuhuma za kubaka mtoto wa miaka 6, utaisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe.
Lakini hapa tukienda katika gazeti la Uhuru, anasema habari kubwa kabisa hapa ni Rais Dr. Mwinyi aanika mafanikio vita ya rushwa. Lakini hapa anaeleza kwamba alivyozitumia siku 100 kuonyesha mwelekeo wa utawala bora. Lakini pia awasifu watendaji na watumishi kwa kumwelewa msimamo wake kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Lakini anasema kwamba hapa Mheshimiwa Mwinyi anasema kwamba nimekuwa nikizungumza mara kwa mara katika hotuba zangu kwamba sitowavumilia watendaji wanaojihusisha na masuala ya rushwa. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka msimamo wangu juu ya swala zima la rushwa. Bwana hii Dr. Mwinyi amesema hatawavumilia hao watu kabisa wakiendelea kufanya masuala ya rushwa. Hii utaipata katika ukurasa nambari 2. Lakini habari nyingine anasema kwamba Polepole hapa awaambia watekelezaji wa serikali wanatakiwa kuwasikiliza watu na kutatua kero zao. Utaipata katika ukurasa nambari 6. Lakini hapa TASAF awamu ya tatu kutumia trilioni 2.3. Serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF inatarajia kutumia shilingi trilioni 2.3 kwa ajili ya kutekeleza programu zote. Lakini hapa hiyo habari utaipata katika ukurasa nambari 5. Lakini habari nyingine anasema Dr. Kalemani awatumbua vigogo watano TANESCO. Hii utaipata katika ukurasa nambari 2.
Naam, katika jamvi la habari anakuambia Serengeti yaitangazwa hifadhi bora Afrika mwaka 2021 ya vipita vivutio zaidi ya 20,373 barani Afrika. Utafiti kutoka tovuti ya safaribooking.com umehusisha watalii katika kutia zaidi ya mataifa 83 duniani. Lakini pia anakuambia kulikuwa na mchujo mkubwa wa kiumakini na kuhakikisha ubora unazingatiwa. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu kufungua maonyesho mfuko wa programu za uwezeshaji Arusha, utaisoma ukurasa wa 4. Wakulima wa pamba washushua bei za pembejeo za kilimo, utaisoma katika ukurasa wa 4. Pia siwezi kuzuiwa kuuziwa mbuzi kwenye gunia, utaisoma katika ukurasa wa 4, anasema Lukuvi. Lakini pia anakuambia katika habari za burudani, anakuambia Lulu afunguka bifu lake na Wema, sikupenda alichokifanya, utaisoma katika ukurasa wa 23. Lakini pia anakuambia habari za michezo, anakuambia Liverpool yazuiwa kuingia Ujerumani kisa corona, utaisoma katika ukurasa wa 23.
Lakini hapa tukienda kwenye habari pia za michezo, Jamvi la Habari Sports anasema Kaze haoni tatizo mechi ya dhidi ya Simba kubadilishwa tarehe. Hii utaisoma katika ukurasa nambari 20. Lakini pia vile vile ukurasa huo wa 20 kuna habari nyingine inasema kwamba Ibenge atabiri Simba FC kutoa upinzani mkubwa. Lakini Simba FC pia hiyo yavutwa shati yatoka sare dhidi ya Azam FC, utaipata katika ukurasa huo wa 20. Lakini pia ukurasa pia huo wa 20 anasema Simba yapata mwenyekiti mpya. Na ukurasa pia mwingine wa 20 huo huo, Mtanzania amchapa Mganda pambano la kickboxing.
Naam, katika habari za Habari Leo michezo naambiwa Simba ya kwama kwa Azam, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa kwanza. Kaze awatuliza mashabiki wa Yanga kwa Piston, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 5. Nakwambia habari za burudani, JD albamu yake ina 20, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 21. Lakini pia Ronaldo afunguka bao la 23 Juve kushinda akishinda, utaisoma ukurasa wa 22.
Uhuru mwanamichezo pia hapa anasema Morrison aahidi kupambana, ukurasa nambari 20. Lakini hapa Simba, timu za Simba na Azam zilivyotoa sare, sababu ya sare Simba na Azam ni hii hapo, ukurasa nambari 23 utaipata. Lakini Mangungu mwenyekiti mpya wa Simba utaipata katika ukurasa nambari 20 pia. Lakini hapa tunaona habari nyingine ya Pogba kufanyiwa vipimo upya tena, hii utaipata katika ukurasa nambari 20.
Na mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi kwenye meza magazeti leo tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2021. Usisite kutufuatilia tena wakati mwingine, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha klipu zetu. Tukutakia wakati mwema, tukutane wakati mwingine. Asante na bye.